Nilichokuwa ninakiona, namuona mzee wako chini ya ardhi.
Ndio.
Unaelewa vizuri?
Ndio.
Mwaka 99 uchawi ukiwa juu ya baba yako. Unaelewa vizuri?
Ndio.
Unaelewa vizuri?
Ndio.
Na kile ambacho nilikuwa ninakiona ni kwa ajili ya ugomvi wa shamba. Unaelewa vizuri?
Ndio.
Na huu ugomvi wa shamba ulikuwa kati ya yeye na ndugu yake.
Ndio.
Unanielewa vizuri?
Ndio.
Kwa sababu kuna shamba ambalo waligawana, lakini ikafika mahali ambapo hawakuelewana vizuri.
Ndio.
Unanielewa? Kuna roho ambayo nilikuwa naona ikiwa namuua mzee wako, baba yako mzazi.
Kweli.
Sawa? Lakini kile kitu ambacho nilikuwa ninakiona ambacho kilikuwa inatafuta kiweze kumuua ni kwa sababu ya mgogoro wa shamba ambayo liko kijijini. Unanielewa vizuri?
Kweli.
Na kile ambacho nilikuwa ninakiona ni kama watu walikuwa wamezunguka. Walipokuwa wamezunguka, walikaa kikao cha kwanza, baba yako akashinda kesi. Wakaa kikao cha pili, baba yako akashinda kesi. Cha tatu, baba yako akashinda kesi. Cha nne, baba yako akashinda kesi. Lakini aliposhinda kesi kwa mara ya mwisho, namuona akiwa analazwa hospitali.
Kweli.
Eh?
Kweli.
Prophesy. Go deeper.
Kwa sababu baada ya kile kikao mimi ninachoona, ninamwona baba yako akiwa anakosa nguvu upande wa kushoto.
Kweli.
Alipigwa na kama kwa paralyze upande mmoja kabla hajafa.
Kweli.
Prophesy.
Mimi nakuona ukiwa ndani ya mateso makubwa, kwa sababu ile roho ambayo mliachiliwa ni mateso makubwa, kwa sababu ninakuona ukiwa katika familia, unanielewa vizuri?
Kweli.
Lakini hii familia ambayo umekuwa nayo actually ulioa, unanielewa vizuri?
Kweli.
Lakini ulipokuwa umeoa haukuoa kwa ndoa ya kanisani.
Kweli.
Na kwa sababu ninaona roho ukiwa unaoa, sawa, lakini naona ukiwa unapata pia watoto, unanielewa vizuri?
Kweli. Kweli.
Watoto watatu.
Kweli.
Eh?
Kweli.
Lakini nilipoona wa kike wawili, wa kiume mmoja.
Kweli.
Prophesy.
Juu yako ni kwamba ile roho ya mauti ilikuwa inataka ikuwe tena pia na wewe baada ya kufunga maisha ya baba yako. Kwa ninaona maisha yako yakiwa ni magumu na ndani ya ndoa. Leo Mungu ameniambia nivunje hiyo roho. Nitakwenda kutatulia na maisha yako yatakwenda kuwa sawa. Weka mkono wako juu. Kwa jina la Yesu Kristo nimekufungua. Come out! Ninakupeleka shimoni. Moja, mbili, tatu na mwisho kwa